Swala la lishe ni moja ya ajenda ambayo sisi kama wilaya tumeibeba toka tulivyo saini mkataba na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaondokana na changamoto ya udumavu. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunayafanya, kwanza kwenye ziara ambazo zinafanywa na mkuu wa wilaya, hii ni ajenda namba 1 ambayo huwa tunaizungumza, yaani baada ya kwa mfano kipindi hiki kama kuna swala la uripoti wa wanafunzi, masuala ya lishe shuleni, ajenda namba 2 ni swala la lishe ambalo tumekuwa tukiwafafanulia wananchi wajue tuna changamoto ya lishe duni ambayo inasababisha udumavu na namna ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo kwa sisi kama wilaya tulijiwekea mpango namba 1 wa kukabiliana nao, kwanza na wananchi wetu wajue namna ya ulaji, hawali vizuri, tunalima kila kitu lakini hatuli vizuri, tunafuga lakini hatuli vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tukielewesha wananchi umuhimu wa lishe kuanzia mama anapokuwa mjamzito, lakini pia lishe hiyo sio kwa wajawazito peke yake, hata wazee nao wanahitaji kuwa na lishe nzuri, vijana pia wanahitaji kuwa na lishe nzuri. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa hiyo hamasa ya wananchi kuhakikisha wanakula vizuri, na tumeshawaelekeza wananchi wetu kuhakikisha angalau kila nyumba kunakuwa na bustani ya mboga mboga, kunakuwa na miti ya matunda ambayo miche hiyo wanaipata bure, ambayo inatolewa na halmashauri lakini na taasisi ya uhifadhi kwa maana ya TFS. Kwa hiyo tumeendelea kusisitiza wananchi wetu hilo, lakini kwenye taasisi za serikali, mfano kwenye mashule, nako tumeshaelekeza lazima kuwe na bustani ya mboga mboga, lakini kuna maeneo mengine shule ina maeneo makubwa, nako tumeshaelekeza yale maeneo yatumike kwa ajili ya kuzalisha chakula cha kuwasaidia wanafunzi. Kwa hiyo tumekuwa na ajenda ambayo tunayo, na hata baada ya safari ya kutoka Njombe tumeelekezwa sasa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha jambo hili tunalifanyia kazi kama ambavyo timu ya mkoa tulienda kujifunza kule Njombe, na yako ambayo tuliyapata, kama mtakumbuka pia mlihudhuria kikao kule, ilionekana baadhi ya shule wanaweza kufuga, jambo ambalo hata sisi tunaweza kwenye maeneo yetu pia.
Naam. Mm.
Haya mengine ya bustani na nini, kwa kweli tunazo, ni msisitizo tu wa namna ya ulaji wa watu wetu wanavyopaswa kula. Kuanzia mama anapokuwa mjamzito mpaka vijana. Tunao changamoto hata sasa hivi ya vijana, yaani vijana nao wanashinda kijiweni saa 3 wamelewa. Na mbaya zaidi wanakunywa zile pombe za kupima pima za bei rahisi, kwa analewa, afya inakuwa mbaya. Matokeo yake sasa kijana anapokuwa na afya mbaya hawezi kufanya shughuli za maendeleo, hawezi hata kuoa. Sasa kama vijana hawaoi, ili taifa litaendaje bwana?
Ni tatizo.
Sasa naona Beni unacheka, lakini inawezekana kuoa au vinginevyo, wasije wakasema sijui nini, lakini ninachosema kwamba taifa la kesho, tunahubiri masuala ya lishe, lakini nguvu kazi tunayotegemea endeleze hili taifa jamani ni vijana.
Naam.
Kwa hiyo sasa wakiwa wanalewa chakali saa 3 hawezi kufanya kazi, hawezi kuendeleza hili taifa. Kwa nao tumekuwa tukiwaambia, japo kweli huwa wanacheka kama ambavyo na hapa nilivyosema mmecheka.
Kabisa.
Huwa wanacheka, lakini lazima tuambie jamii, kwa sababu hatutegemei taifa liendelee bila kuwa na nguvu kazi nzuri ya vijana.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo vijana nao wanatakiwa kuwa na lishe nzuri ili waweze kuendeleza hili taifa, bila kuwasahau wazee wetu.
Naam.
Unapokuwa pia tuna lishe, tunazuia na maradhi mengine ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo tuseme kama wilaya kwa kweli tumelibeba kwa mikono yote na kwa miguu yote na kwa akili yetu zote.
Mm.
Na hata sasa tuna kamati ambayo tumeelekezwa pia kuunda, na tayari katibu tawala hilo analifanyia kazi, ili tupate watu ambao sasa haya mawazo tunayoyasema huku, tukipata mtu kutoka kwenye kijiji pale, awe mmoja awe wawili, ambaye yeye atakuwa na kazi ya kuongea na wanakijiji wenzake, kuambia jamani, mfumo wa maisha tunatakiwa kwenda hivi na hivi, itakuwa rahisi tofauti na mimi ninavyozunguka tu kwenye mikutano. Kwa hiyo tunawaza kuwa na kitu kama hicho, kwa maana watu wa kule kule site ambao watabeba hii ajenda wataielewa, na wao watakuwa ndo kama walimu.
Kama kwenye kilimo tunavyosema mashamba darasa au wakulima wa mfano. Tunataka pia kuwa na watu wa mfano kwenye vijiji watakaobeba hii ajenda na hata ikibidi kwenye vitongoji, ili tuone mnyororo mzima wa kile tunachokisema, kile ambacho Mheshimiwa Rais ameagiza, kile ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameagiza, kuona kwamba kinafanyika site.
Sawa, pale mwanzo umeelezea ya kwamba wananchi wana mifugo lakini pia chakula kipo na vitu vizuri kabisa ambavyo vinadumisha lishe vipo, lakini hawali. Hiyo kauli umeizungumza. Natamani kujua unadhani pengine kitu gani hasa kinawafanya wao wana mifugo lakini wao hawali kiasi cha kusababisha kutokuwa na afya iliyo nzuri?
Na mimi ninavyodhani ni swala la uelewa. Wananchi wetu bado hawana uelewa. Kwa mfano, watu wanafuga kuku, ana mayai, lakini mpaka mtoto kula mayai jamani ni nadra. Aidha mayai yataenda kuuzwa au akifika mgeni atapikiwa. Yaani yale mayai sasa atakangiwa kama, yaani inatumika kama, yaani ni uelewa. Yaani mtu anaweza kuona kama si stahili hiki kitu. Hata kuku tu kumchinja kuku, kumla nyama, yaani watu hata ng'ombe, mbuzi, watu wanazo, lakini mpaka wakati wa sherehe, na hizo sherehe mpaka waje wageni. Lakini ile sherehe tu nyumbani hivi, ni uelewa. Yaani hiyo nadhani ndio changamoto kubwa, ni uelewa tu. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna imani potofu, kwa sababu hilo linahitaji tufanye uchunguzi, tufanye utafiti kujua ni kweli tunao, ila kwa haraka haraka nachokiona kuna tatizo la uelewa tu.
Ndio.
Ndio, na bahati mbaya sasa changamoto ya lishe duni au udumavu sio ulemavu ambao mtu akiupata unaweza ukasema ulemavu wake umetokana na kutokuwa na lishe nzuri. Yaani mtu unakuwa na mwili mkubwa vile vile, lakini uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo. Lakini ingekuwa ni kitu kinaonekana hivi physically moja kwa moja kwamba huu ulemavu wake ni lishe duni, watu wangepambana. Lakini kwa sababu mtu ukimueleza, yani mpaka umpe elimu aelewe changamoto ya lishe duni ni nini, ndo anaweza akapambana nayo. Kwa hiyo tunapambana na hiyo kutoa elimu wananchi wetu waelewe.
Ya, na pia hao wananchi sasa wanaweza kupata wapi hiyo elimu ya lishe bora?
Kwanza kwa mikutano ambayo tunafanya kama viongozi, lakini tunao wataalamu wa afya ambao nao wanatakiwa kutoa elimu hiyo kwa wananchi wetu kupitia mikutano wanayoifanya, lakini kutumia vipindi vya redioni, na njia ambayo sasa tunataka tuitumie ni hiyo ya kuwa na mabalozi wa lishe. Inaweza ikatusaidia yule balozi akielewa, akipewa eneo lake dogo, na yeye atatusaidia sana. Ndio.
Sawa, na tufahamu tu labda pengine kuna mpango wowote wa kuongeza uzalishaji wa mazao yenye virutubisho ambavyo vinasababisha kuleta lishe, mfano matunda, mboga mboga.
Ndiyo, mpango huo upo na ndio maana tunataka tukiwa na mabalozi pia watatusaidia. Kuna mazao mengine yenye virutubisho ambayo hata kwa Mpanda hayapatikani kwa wingi, yanapatikana kwa kidogo sana, lakini sio kwamba yale mazao hayawezi kuota huku, yanaweza. Ni jambo la uelewa. Kwa mfano kuna viazi lishe, yanapatikana kidogo sana hata ukienda sokoni. Tuna maboga lishe, lakini siku hizi kuna mpaka mboga mboga hizi ni matembele, sijui kuna matembele lishe, michicha hiyo ndo usiseme. Kwa hiyo ni jambo, ni hata mahindi pia yapo. Yaani mazao mengi sana yenye virutubisho kama ulivyosema yapo. Ila shida ni sisi sasa tunawezaje kuyaongeza kwenye maeneo yetu, kitu ambacho pia kinawezekana. Vyote vinastawi kwenye wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo tutakapopata pia mabalozi tutahakikisha hii tunafanya. Kwenye upande wa matunda hiyo niseme hata sasa tunafanya. Kwa maana halmashauri wana lazima kila halmashauri kuwa na miche isiyopungua 500 ya matunda na inagaiwa bure kwa wananchi. Lakini kuna taasisi ya uhifadhi TFS nao wana miche mingi sana. Kama wiki moja imepita, wiki moja au mbili, nilipeleka pia miche Itenka. Itenka tumekumbwa kumbwa kidogo pale na masuala ya maafa maafa na nini. Kwa hiyo tunapambana kwa namna hiyo, tunaamini baada ya muda ajenda hii itaeleweka na watu kila mmoja atachukia swala la kuwa na lishe duni.
Ndio.
Ndio.
Sawa, na unauonaje sasa ushiriki wa wananchi katika programu za lishe mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza katika maeneo yao?
Ushiriki wa wananchi upo kwa kweli. Nimeshiriki baadhi ya kuna ile siku inaitwa siku ya lishe ya kijiji,
Naam.
Mm.
siku ya afya na lishe ya kijiji Salike. Nimeshiriki kwenye maeneo mawili. Ushiriki wa wananchi huwa upo, ni namna tu yaani kwa maana wananchi wetu wako tayari kushiriki, ni namna tu wanavyoshirikishwa. Na bahati nzuri ile siku inapofanyika pia kunakuwa na wataalamu, ukiacha tu ile kuonesha ni namna gani lishe inatakiwa kuwa, lakini pia kunakuwa na wataalamu, huduma za afya zitatolewa hapo. Kwa hiyo niseme ushiriki wa wananchi upo, ni sisi tu wataalamu ambao tumepewa hizi dhamana kuona ni kwa namna gani tunawaelewesha wananchi wetu waweze kushiriki, hawana ugumu wa kushiriki. Nimeshiriki mara mbili, nimeona mwitikio ulivyokuwa mkubwa wa wananchi kushiriki kwenye masuala mazima ya lishe, lakini hata miti kama nilivyosema wanaitikia, masuala ya kulima bustani pia wanaitikia, na hata ambao wako mjini hawana eneo tumeshawaeleza jamani, siku hizi bustani hata kwenye mfuko, unachukua mfuko wako, unaweka udongo, unaweka mbolea, unapata mboga, sio lazima uwe unamiliki ardhi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mwitikio hupo hata tunavyoongea na wananchi.
Mm.
Ndio.
Sawa, tukiangazia sasa kwa upande wa imani ama vile vitu ambavyo pengine vinachochea watu kutokupokea swala zima la lishe. Kuna imani zozote ambazo unaona hii inaathiri sana wananchi kutokubali mpango huu wa lishe?
Sijaona, isipokuwa nachojua bwana kwenye jamii.
Mm.
Sasa hiyo sio huku Mpanda peke yake, hata nilikotoka, maeneo mengi ambako nimepita.
Ndio.
Kwenye jamii kuna mtizamo, kwa mfano mama mjamzito kutokula vizuri, asile mayai eti atazaa mtoto hana nywele, kitu ambacho hakina uhalisia kabisa. Mimi kuwa mjamzito nimekula mayai, ili mradi kila kitu kwa kiasi.
Mhm.
Lazima ule na yenyewe kwa kiasi, sio sasa kila siku kuanzia asubuhi jioni unagonga mayai.
Mayai.
Lazima ule kwa kiasi.
Naam.
Kuna nyama nzuri nzuri unaambiwa mama mjamzito usile kwa sababu sijui utazaa mtoto mkubwa. Yaani vyakula vizuri vizuri hivi, yani ni mitizamo na elimu. Yaani sina hakika kama ni imani moja kwa moja kwa kweli, mpaka tuchambue tuingie ndani
Mm.
Mm.
tujue kweli kuna hili tatizo kwamba hapa hata tufanyaje. Masuala ya kiimani huwa yana taratibu zake pia namna ya kushughulikia. Kwa hiyo mimi kikubwa nachoona ni mtizamo wa jamii yetu.
Yeah.
Kwa mfano kama mama, hakuna mama ambaye anapenda azae mtoto wake aonekane labda ana changamoto au baadaye ije onekane ana changamoto kama hivyo za lishe duni kwa maana udumavu. Kila mama anapenda mtoto wake awe na afya njema, awe na furaha.
Mm.
Kwa hiyo hawa wanawake wakielewa hata maeneo ambayo yana imani ngumu sana kuelewa. Akielewa thamani ya kula vizuri kwa mtoto wake, kwa sababu ni swala la muda pia, wataalamu wanavyosema ni siku 1000.
Mhm.
Kuanzia mama anapokuwa mjamzito, ukikosea pale namna ya ulaji na namna ya kumlisha mtoto inakuja kuleta hiyo changamoto. Kwa hiyo mama yeyote akielewa, naamini lazima akubali mtoto wake awe na afya timamu, si ndio Beni?
Naam.
Kuna mama anaweza akatamani, mimi nataka mwanangu awe mtangazaji kama Beni, nataka awe kama Ana.
Naam.
Sasa ile afikie huko, lazima mtoto wake amkuze vizuri toka anapokuwa tumboni.
Mm.
Lakini hata wababa na wenyewe wanatakiwa kula. Sijui kama wataalamu wanalisemaga sana au sijafanya utafiti.
Kazia hapo.
Eh.
Lakini hata wababa wanatakiwa kula, ndo yale niliyoyasema, wawe na lishe nzuri, ili kwenye swala la kutengeneza kile kiumbe na chenyewe kitoke kina afya jamani.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo ni pande zote mbili. Kwa hiyo tutakachokifanya kwa kweli sisi tutapambana na mwanamke.
Kabisa.
Mwanamke akielewa ataifanya ile jamii
Mm.
Mm.
ielewe.
Sawa bwana.
Mm.
Wakati huu nadhani tunalipa bill.
Ya, tulipe bill au nafikiri tumalize kwanza moja kwa moja na mkuu wa wilaya, afu tutakuja tulipe bill tuendelee na mambo mengine.
Eh, ndio.
Sawa, mkuu wa wilaya, bila shaka sisi kile ambacho tulikuwa tunahitaji kukifahamu kutoka kwako, Tayari kwa asilimia kubwa tumekwisha kukipata. Wananchi wako wanakusikiliza wa wilaya yako pendwa kabisa hii hapa ya Mpanda, lipi labda la kumaliza na nao?
Kwanza leo tarehe 10,
Naam.
kwa mujibu wa taratibu za miongozo ya elimu, swala la uripoti wa wanafunzi mashuleni linafungwa au sensa wanafunzi inafanyika mwisho wa mwezi wa 3. Kwa hiyo tuna changamoto ya uripoti wa watoto, bado hawajaripoti kwa 100%. Sehemu ambayo tumefanikiwa ni darasa la kwanza, darasa la awali, lakini nako tunasema tumefanikiwa kwa sababu huenda kuna shule zimebeba nyingine. Kama shule inaandikisha watoto 700, alafu wengine walitakiwa kuandikisha watoto 100, hawajafika 100, maana yake huyu mwenye 700 atambeba yule wa chini.
Naam. Mm.
Lakini shule za sekondari hakuna, sio halmashauri ya Nsimbo, sio manispaa, hatujaripoti kwa 100%. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi, shule zipo, watoto hawa waende shuleni, kwa sababu kuto kumpeleka mwaka huu ukasema nasubiri mwakani, na mwakani watakuwa wengi hivyo hivyo.
Mm.
Yaani sasa hivi kila mwaka watoto wanaoanza la awali la kwanza ni wengi, na kote huko tumevuka 100% za uandikishaji darasa la kwanza na la awali.
Naam. Ni wengi. Mm.
Lakini hapa sekondari kidato cha kwanza bado. Kwa manispaa tuna kama 80% na kitu ya uripoti.
Mm.
Sijapata ya leo, lakini na Nsimbo kadhalika ni hiyo hiyo kwenye 80. Kwa rai yangu kwa wazazi, lakini tuna watendaji wakisimamiwa na mkurugenzi, tumeshaelekeza wapite nyumba kwa nyumba, lazima tujue watoto wako wapi na wanafanya nini. Kama kahama amehamia shule gani, na kama hayupo kwa mzazi lazima tujue yuko wapi, kwa sababu ni haki yao ya kutumia madarasa ambao wameletewa kwa ajili ya kupata elimu. Lakini tunavyoelimisha jamii pia, jamii ikielimika kunakuwa na wepesi hata kwenye maamuzi ya serikali, hata wao wenyewe jamii kujiongoza, kunakuwa na uafadhali tofauti na ile kusubiri kila kitu. Sio kila kitu mpaka serikali iseme. Muda mwingine wananchi wanaamua wenyewe. Sasa hii inatusaidia kunapokuwa na mwamko mzuri pia wa elimu, inatusaidia. Kwa wazazi wapeleke watoto shule, hatutamvumilia mzazi pia au mlezi. Sheria ipo ambayo inaelekeza nini kinaweza kufanyika kwa mzazi na mlezi ambaye hatimizi wajibu wake. Lakini jambo lingine, chakula, bado baadhi ya shule hawatoi chakula mashuleni. Rai yangu, wazazi, watoto wetu wana haki ya kula wanapokuwa mashuleni. Bila hivyo kwa kweli tunapeleka tu mtoto ataenda shule, lakini atamaliza akiwa na uelewa mdogo, hata akifaulu atafaulu kwa uelewa huo huo mdogo. Kwa hiyo rai yangu, watoto wapate shule, tuwalinde pia watoto dhidi ya vitendo vya ukatili, na hii kwa wanawake. Juzi tu hapa tumetoka kusherehekea siku ya mwanamke.
Mm.
Tunaweza kusherehekea ile siku kwa sababu sasa hivi tuna kizazi kizuri chenye maadili, japo kuna changamoto, lakini walau tuna kizazi kizuri.
Naam.
Sasa wanawake, kwa kweli rai yangu, watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya ukatili sana. Rai yangu kwa wanawake, lazima tuwalinde watoto dhidi ya hivi vitendo vya ukatili, ili miaka mingine 30 inayokuja tunasema tunasherehekea siku ya mwanamke, tusherehekee siku ya mwanamke tukiwa na kizazi kizuri chenye maadili, chenye miongozo. Bila hivyo hata wanawake tunaowasherehekea, kwa sababu tunajenga kitu fulani kwa watoto pia wa kike, watakuja kuathirika. Yaani tutakuwa na kizazi cha ajabu kabisa, hata hatuwezi kusherehekea tena hiyo siku ya mwanamke.
Mm.
Tuwape nafasi ya kuzungumza nao. Wanapitia changamoto nyingi sana, wanakosa tu namna ya kuzungumza na wazazi. Muda mwingine changamoto ziko nyumbani, muda mwingine ziko shuleni. Kwa hiyo kwa kweli lazima wazazi tuzungumze na watoto. Lakini jambo lingine ni swala la utunzaji wa mazingira. Kwa kweli kwa hapa mjini tunayo changamoto ya magonjwa ya mlipuko.
Mm.
Katika wilaya yetu ya Mpanda, homa za matumbo zimetusumbua sana, na bahati mbaya zilitokea kipindi kimoja tunapambana na kipindupindu.
Naam.
Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye mvua kubwa, lazima tuendelee kuchukua tahadhari za kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama ili tuepuke na haya maradhi ya mlipuko. Na tutaendelea kuchukua hatua kama serikali kwa wale wananchi watakaokuwa wakaidi kuzingatia miongozo inayotolewa, maelekezo.
Tutachukua hatua kali kwa sababu swala la magonjwa haya ni swala la kiusalama. Kwa kweli hatutacheka na mtu. Kama elimu imeshatolewa watu hawasikii, tutachukua hatua. Pamoja na kwa watumishi wetu pia ambao wapo kwenye hayo maeneo, changamoto zinaendelea kuwepo, tunaelekea huko. Kwa hiyo rai yangu tuchukue tahadhari ya magonjwa ya milipuko, maeneo yenye mikusanyiko, masoko, maeneo mengine majumbani, maeneo ya makazi, biashara, tufanye usafi kuhakikisha tunaepuka magonjwa haya ya milipuko. Lakini mwisho kabisa, japo tuna muda, lakini mwisho kabisa tunaambia tu wananchi wetu wa wilaya Mpanda, tujiandae na swala la uchaguzi.
Naam.
Mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu, kwa hiyo tuendelee kuombea nchi yetu, uchaguzi uishe salama, tumalize salama, tukiwa bado tuna umoja, tuna upendo, tuna mshikamano. Nchi yetu ni ya kidemokrasia, vyama vipo vingi na kila mmoja ana ajenda yake. Kwa hiyo kikubwa kwa wananchi ni kusikiliza na baadaye kufanya maamuzi, lakini kuombea na nchi yetu pia tumalize salama uchaguzi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.